Leo Lailatul Jumua, kama alivyokwisha kutangulia Fadilatu Sheikh, na katika layali min layali Ramadhan, atuangalie kwa jicho la huruma na atusamehe makosa yetu. Ni ukweli usiopingika kwamba pahala popote huwa kunahitajika vichwa vyenye busara na hekima ili kutatua baadhi ya matatizo yanayokabili jamii ile. Na popote unapokwenda utakuta mfumo wa jambo kama hilo upo. Utaambiwa hapa kuna sheikhul qabila au kuna zaimul qabila au kuna mzee wa mtaa au kuna mzee wa kabila letu, kuna wazee ambao ndio wenye kuhukumu kesi zetu zinapotokea, au kuna kikundi ambacho tunategemea watu kuwapelekea kesi na misukosuko yetu. Hivi vitu vinatokea sana katika maisha. Na wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zikitokea kesi nyingi na matatizo mengi ambayo Mtume ametufundisha namna gani ya kutatua matatizo. Watu ambao hukaa na wazee, naamini hawa wazee ambao wako mbele yangu hapa, zamani walikuwa wakikaa na wazee wakati wao ni vijana. Sasa watu aina hii huwa wanachuma mambo ya hekima makubwa sana ya kuwafanya na wao wakiwa wazee kuweza kutegemewa na jamii yao kutatua matatizo yao. Yeyote ambaye hakukaa na wazee katika uzee wake hategemewi kutatua matatizo ya vijana, na kama atatatua atakosea njia, badala ya kutatua huzidi kuharibu. Waswahili wanasema mtatizi hawi mtatuzi. Sasa wewe umeharibu wewe na unataka kutatua wewe, huwezi, lazima uitishe akili nyingine from outside of the pitch waje watatue matatizo yao. Kwa hiyo ikikukaa na wazee, sisi sasa hivi tu yule naye anajizeesha bure, yeye anapokwenda wazee na yeye yupo, yule anachukua elimu ambayo hakuna mtu atakayempata baada ya muda, pamoja na elimu za kawaida. Wamekaa, unakwenda unawasogezea sogezea maji, wana haja unawatekezea. Kuna mtu anataka kutuma, unasema nipo. Vikao aina hiyo. Mara nyingine unawaachia kidogo, wana mambo yao wanaongea, ikiwe karibu nao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa amekaa na sahaba zake, pembeni alikuwa mtoto amekaa. Bwana Mtume alikuwa na kinywaji anakunywa. Sasa wakati anataka kukigawa kinywaji kile kwa sahaba zake, sahaba wakubwa wazee walikuwa kushoto kwake Mtume, kulia alikuwa kijana mdogo. Hadithi zinatuambia hivyo. Mtume akauliza, kumuuliza ule mtoto, maana Mtume kanuni inamwambia al-ayman fal-ayman, kana yujibuhu tayammunu fi amrihi kulli. Mtume anapenda kulia kulia. Sasa ili kinywaji atoe kumpa mtu, ampe aliye kulia, lakini kulia yupo nani? Mtoto. Wazee wako kushoto. Sasa akisema anawapa wazee, amevunja kanuni yake ya kulia kulia, amerudi kushoto. Na yeye alikuwa anapenda kulia kulia, aliamini. Sasa Mtume akarudi kwa mtoto akamwambia, ya ghulam atadhanu liya an u'tiya haulai al-ashyakh ash-shuyukh, unanipa ruhusa kijana nianze kuwapa hawa wazee? Nipe ruhusa, naomba. Mtume anaomba ruhusa kwa mtoto, kwa sababu hii ni hadhi, nasibu, sehemu yake hii, lakini sasa isije kwake, iende kwa wazee. Na yule kijana akasema, ya Rasulullah, lan uthira binasibi ahadan min rasulillah, sehemu inayotoka kwa mtume nimpe mtu, simpi mtu yoyote, hata kama mzee, naomba mimi sehemu yangu ya Rasul. Na huyu mtoto amejifunza mengi tena kutoka kwa mtume, anakaa na wazee, anasema hawai mtu yoyote kunichukulia sehemu ambayo inatoka kwa mtume, ati nimwache yeye kwa sababu ni mzee. Hapana, nipe mimi ya Rasulullah. Sawa basi, wazee mtanisame, kijana haki yake.
Akapewa kabisa. Wanasema shurahul hadith baadhi yao kwamba huyu kijana alikuwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas tunamjuaje sisi Waislamu? Pamoja na elimu zote, na ndio maana kapata dua, Allahumma faqihu fi din. Kapata dua kwa sababu ya kukaa kaa na wazee, kukaa na watu wazima, hekima akazidondoa. Ameondoka pale ni mtu anategemewa, bali katika Uislamu anaitwa habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaa na watoto, kukaa na wazee, mtu anachukua vitu vingi. Sijui kama vijana wangu nyinyi mnakaa na wazee au mnawakimbia hasa. Kuna mambo mnayakosa, kuna mambo yanatakiwa kuna elimu aina mbili, ilmu kasbi na ilmu ambayo unapewa tu kutoka kwa wazee. Kuna elimu nyingi zinatakikana zichukuliwe ili na nyinyi watakaokuja baadaye. Wallahi, wasiwasi wangu, kuna baadhi ya watoto watakuja kuuza misikiti waliojenga wazee wao. Watasema baba zetu walikuwa hawana akili, misikiti hii ya nini wanajenga? Vunjeni, wekeni vila hapa. Kwa sababu hawakuchukuliwa msikitini, hawakuona harakati hizi, hawakusikia maneno ya busara, hawajui activity na nashatat za wazee wao zilikuwa wapi. Unaona kila wanalofanya wazee wao hawana akili, wao ndo wana akili wao, kwa sababu wako katika zama hizi za kidijitali, hawajakaa na wazee. Ndio maana hawa wazee kuna hikma tunatakiwa tuchukue kutoka kwao. Allah anasema yu'ti lhikmata man yasha wa man yu'ta lhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukikaa nao hao utazipata, utajua kusolve problem, utajua wakati gani uongee, utajua nani umweke nani na nani umuondoe nani. Mtu munasab pahala munasab. Angalia hata mabalozi waliokuwa wakitumwa na Mtume. Mus'ab ibn Umair ndio balozi wa wapi? Madina, wa kwanza wa bwana Mtume, wa kwanza anapelekwa Madina, ndio awwalu safirin fil Islam. Isome historia tarjama ya Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati. Wanasema alikuwa akipita huko unasikia harufu ya mafuta yake na nguo alizokuwa akivaa. Alikuwa mtu mzuri kweli kweli, bali alikuwa anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata alipouawa katika vita vya Uhud, kauawa katika vita vya Uhud, watu wanasema kutila Muhammad kwa sababu sura yake kama Mtume. Mabalozi wanakuwaje? Ndio maana leo watu wanatuma kwanza balozi wa intelligent, shakhsia, tanashati, anayejua elimu, mambo na vile vile lugha za kidiplomasia, wapi atamke nini na nini atamke saa ngapi na wakati gani. Sio pahala popote tu unavurumisha maneno unapeleka tu, unawaambia tu. Kuna siku bwana mmoja tayar kutoka Oman, ni pilot wa ndege hizi, alinipa kisa cha ajabu chenye kutafsiri hili ninalolizungumza. Anasema siku moja ndege inatoka Dubai, nadhani Gulf Airs, inatoka Dubai na kwenda zake sijui wapi, moja katika nchi za Kiarabu. Pilot mzungu, wale crew wale wa kuangalia angalia abiria nini, yupo mmoja ambaye kidogo mutadayin, mtu wa dini dini, ana hamasa hamasa hivi. Pilot ameruka wakati mvua zinapiga na radi hivi, basi ndege ilipigwa chuma kimoja cha mtikisiko. Wanajua wale wenye kusafiri na madege, matumbo yote yakacheza, watu wanapiga kelele. Pilot anamuita crew wake, anamwambia kawatulize hao, watulize, yani uambie wasio na wasiwasi, tuendelee na safari. Crew kakamata mic, so a'udhu billahi minash shaitani rajim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ndege nzima walilia. Anasikia kelele pilot anaita, sema vipi, mbona badala ya kuwatuliza umewaambia nini? Kijana anasema nimewaambia haki, alafu anatoa macho nimewaambia haki. Pilot inabidi arudishe ndege arejea alikotoka. Kweli ni haki, lakini wakati gani unawaambia hawa watu? Kwa njia gani? Kuna watu wengine wallahi wanasema maneno ya kweli, lakini approach yao ya kuyazungumza ni wrong approach. Kweli kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini unamwambiaje mtu? Umemwandaa vipi?
Ataipokea vipi? Unaweza ukamuua kabla wakati wake hujafika. Siku moja nilipata kibarua kikubwa sana. Walinifuata wazee wa sahibu yangu mmoja, alipata msiba, alifiwa na mtoto wake. Mtoto wake mdogo alikufa. Na msiba usikie tu hivyo hivyo redioni, lakini ukija ukikupata wewe ndo utajua msiba uko vipi. Tena mtu wako wa karibu, baba, mama, mtoto, mke, ndo utajua msiba ukoje. Na kawaida ya msiba, kila kitu huwa kinaanza kidogo alafu kinakuwa kikubwa, lakini msiba unaanza mkubwa alafu ndo unaenda mdogo. Msiba. Wale wazee wa huyu kijana mwenye mtoto aliyekufa hawakutaka kumwambia mtoto wao kwamba mwanao kishakufa, kwa wanamficha ficha, kwa sababu wanamuona anavyompenda mwanawe, alafu wanafikiria tutaanza vipi kumwambia kwamba mwanao kafa. Sasa wanamficha ficha. Wakasema mtafutie Uthman Maalim, ni rafiki yake huyu. Mimi nikatafutwa kwa ajili hiyo tu ya kwenda kumpa habari za kifo za mwanawe. Siku hiyo wamenipa kibarua kikubwa, nikawa natafuta na mimi njia na za kumpa msiba, kwa sababu ndugu zangu, juzi juzi Unguja tulipata msiba, mmoja katika waulama wakubwa alifariki. Siku alipofariki, siku hiyo hiyo dada yake alipopewa habari za kifo na yeye akafariki siku hiyo hiyo moja. Majeneza mawili yakatoka kwenda kuzika siku moja. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu habari ya kifo, the way unavompa ukamuua na yeye, badala ya kwenda kuwa msiba mmoja ikawa misiba miwili. Na ni haki yetu kufa, lakini be very careful wakati unapopeleka habari za msiba, sio unakurupuka. Ndio maana nasema kila kitu kina njia zake, kina taratibu zake. Basi nimekaa naye kijana yule, namtafutia njia, nimekumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anasema Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wake kwenda kuchukua roho ya mja wake. Anasema anapoichukua roho ya mtoto wanakwenda nayo, Mwenyezi Mungu anawauliza, he, mmefanya nini huko? Anasema tumechukua roho ya mwanawe. Madha qala abdi, alisema nini mja wangu baada ma akhadtum ruha waladi, mlipoichukua roho ya mwanawe? Sema istarjaaka wa hamidak, mja wako alisema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema hivyo, naam. Akasema ibnu liabdi baitan fil jannati wasammuhu baita alhamd, mjengeeni mja wangu peponi kwa maneno aliyoyasema kwa msiba uliomfika, na nyumba yake iiteni nyumba ya shukrani. Unajengewa nyumba peponi. Nimemuandaa kisaikolojia kwanza, unamleta kidogo kidogo, unampa nguvu, baadaye ndo unamwambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini baada ya jasho limesha kutoka, na yeye anakuwa na nguvu ya kupokea power. Ndio maana ya hikma, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukiwa na hikma unaweza ukatatua matatizo bila kutumia nguvu wala vitisho wala kuaibishana wala matatizo.